Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imebatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, ikieleza kuwa uteuzi huo haukufuata taratibu za chama. Uamuzi huo umetokana na malalamiko yaliyowasilishwa na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Ndala, aliyedai kuwa mchakato huo ulivunja kanuni za chama hicho. Hatua hiyo imekuja siku moja kabla ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kufanya uteuzi rasmi na wagombea wa nafasi za udiwani, ubunge na urais kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Kwa mujibu wa kanuni, baada ya uteuzi kuna nafasi ya kuweka pingamizi dhidi ya mgombea urais, ambapo pingamizi linaweza kuwasilishwa na mgombea mwingine, msajili wa vyama vya siasa au mwanasheria mkuu wa serikali. Mwisho wa kuweka pingamizi ni Agosti 28 saa 10 jioni, isipokuwa kama ni pingamizi kutoka kwa msajili wa vyama ambalo ukomo wake ni ndani ya siku 14 baada ya uteuzi. Mpina pamoja na mgombea mwenza wake Fatma Fereji tayari walikuwa wamechukua fomu za kugombea urais kupitia INEC na wanatarajia kuzirejesha Agosti 27 kwa ajili ya uteuzi. Wawili hao pia wamezunguka mikoani kusaka wadhamini 200 katika kila mkoa, angalau 10, ikiwemo miwili ya Zanzibar, kama sehemu ya masharti ya kuwania nafasi ya urais. Kufuatia taarifa hiyo ambayo imetolewa na INEC kubatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina, chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wake wa kutengua ugombea wa ndugu Luhaga Jelson Mpina kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama inapitia kwa makini hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa na katika wakati mwafaka wamesema watatoa mwelekeo wa kina. Msimamo wa awali. Wakati uchambuzi wa awali ukiendelea kufanyika, chama kinasema kimependa kutoa msimamo wake wa awali juu ya suala hili kama ifuatavyo. Moja, chama cha ACT Wazalendo kinaweka msimamo kuwa hakitofuata maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa juu ya suala hili kwa sababu katika mazingira ambayo mchakato wa uchaguzi umeshaanza, tume ya uchaguzi imeshatoa fomu ya wagombea wakiendelea na ratiba za ujazaji na urejeshaji wa fomu. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kuingilia mchakato huo isipokuwa kwa njia ya pingamizi. Mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Jelson Mpina amechukua fomu, amezijaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 26 Agosti 2025, fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kesho saa 7 mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Mbili, chama kimesema chama cha ACT Wazalendo kitafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika kesi hiyo, chama kitaweka zuio kwa maana ya injunction dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi isikilizwe. Taarifa hii kwa umma imetolewa na Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, leo Agosti 26, 2025.